Usafiri umetatizwa katika baadhi ya maeneo kaunti ya Machakos kufuatia mvua kubwa inayozidi kunyesha nchini. Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Kiambu aliongoza wenyeji wa kijiji fulani kubomoa ukuta ili kutoa nafasi ya maji kupita. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Wasafiri wamepata wakati mgumu kutokana na athari za mvua katika baadhi ya mitaa na mjini Machakos. Mvua inayozidi kunyesha katika baadhi ya maeneo nchini ikiibua changamoto upande huu wa Ukambani.
Hata wakati ingine sehemu hii imeshukuliwa watu kadhaa wakapelekwa hata huko Maluba Damu, wanatolewa hapa na maji wanapelekwa mbali sana mpaka Maluba Damu, wanaokotwa huko. Na kama ingekuwa ni daraja, hawa watu hawangepoteza maisha.
Katika vijiji vya Mutituni, wenyeji wamepata changamoto ya kuvuka mto wa Inyoni uliovunja kingo zake. Aidha, daraja wanalotegemea lina hatari zake.
Saa hii nikiongea niko ndani ya maji kwa shida ambayo tunapata katika hii daraja. Kwa kile tunaomba serikali ya kaunti na serikali kuu, kama zinaweza kusaidia sisi kutengenezea sisi barabara hapa, kwa sababu wakati wa mvua tunakuwa na taabu nyingi sana.
Walioathirika zaidi ni wanafunzi ambao hulazimika kungoja hadi maji yapungue ili waweze kuuvuka mto kuelekea shuleni. Katika kijiji cha Gachagi, kaunti ya Kiambu, Gavana Ferdinand Waititu aliwaongoza wenyeji kubomoa ukuta uliokuwa kikwazo kwa maji kupita. Wenyeji walilalamika kuwa ukuta huo ulisababisha maji kufurika nyumbani mwao.
Nyumba iko na maji, hata tunakosa pahali ya kulala. Usiku tunalala kama tunasimama.
Viongozi wengine katika kaunti walitoa mapendekezo ya suluhu ya kudumu. Nyumba nyingi zimezingirwa na maji tangu Jumamosi wakati mvua hiyo ilipoanza kunyesha. Mitaa ya Makongeni, Kiganjo, Gachagi, Madharau na Kisii yameathirika zaidi. Mashirima Kapombe, KTN News.
Unajua nawazia.